Hatimaye kauli ya CDF, baadhi ya wakimbizi wameajiriwa serikalini. Kuendelea kuwepo kwa muda mrefu kwa wakimbizi na waomba hifadhi nchini Tanzania ni tishio la kiusalama, kwani taarifa zilizopo ni kwamba wapo wakimbizi na waomba hifadhi ambao wameajiriwa serikalini na wengine wamepewa teuzi serikalini katika nafasi zenye maamuzi. Hayo yamesemwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi ya CDF Jacob John Mkunda mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan wakati wa mkutano wa 7 wa CDF na makamanda jijini Dar es Salaam. Changamoto kubwa katika mikoa yetu ya magharibi kwa sasa ni uwepo wa wakimbizi na waomba hifadhi wa muda mrefu. Tanzania imekuwa ikipokea maombi ya wakimbizi na waomba hifadhi kutoka Burundi tangu mwaka 1972, Rwanda tangu mwaka 1994 na DRC tangu mwaka 1996. Idadi ya wakimbizi ni 27,000 kutoka Burundi na mwaka 1972 hawakuwekwa katika kambi za wakimbizi. Badala yake serikali iliamua kuwagawanya katika vijiji 73 vilivyopo Kigoma, amesema CDF. Wakimbizi hawa na familia zao bado wanaendelea kuishi katika vijiji hivyo na kwa kutumia mbinu mbalimbali kuhakikisha uzao wao unapata uraia wa Tanzania bila kufuata sheria. Serikali ya Tanzania na Burundi zimekuwa zikishawishi wakimbizi hao kurejea nchini mwao bila mafanikio. Mheshimiwa Rais, kuanzia Januari 1 mwaka 2023 hadi Disemba 31 mwaka 2023, jumla ya waomba hifadhi ni 138,149 waliopokelewa Tanzania, ambao sehemu kubwa ni kutoka DRC, Rwanda, Burundi. Kutokana na mahojiano ya awali tumebainika kuwa waomba hifadhi wengi wamekuja Tanzania kwa sababu za kiuchumi, kwani Tanzania imebainika kuwa na fursa nyingi za kiuchumi kuliko nchi walizotoka. Hata hivyo, sababu hizo zinawafanya wakimbie nchi zao, zinakosesha sifa za kupewa hadhi ya ukimbizi. Ni maoni yetu kwamba kuendelea kuwepo kwa muda mrefu kwa waomba hifadhi na wakimbizi hawa nchini ni tishio la kiusalama, kwani taarifa zilizopo ni kwamba baadhi ya waomba hifadhi hao au wakimbizi au familia zao wameajiriwa serikalini kwa nafasi mbalimbali na wengine wamepewa teuzi serikalini katika nafasi zenye maamuzi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye CDF, baadhi ya wakimbizi wameajiriwa serikalini. Kuendelea kuwepo kwa muda mrefu wa wakimbizi na waomba hifadhi nchini Tanzania ni tishio la kiusalama, kwani taarifa zilizopo ni kwamba wapo wakimbizi na waomba hifadhi ambao wameajiriwa serikalini na wengine wamepewa teuzi serikalini katika nafasi zenye maamuzi. Hayo yamesemwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi CDF General Jacob John Mkunda mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan wakati wa mkutano wa 7 wa CDF na makamanda jijini Dar es Salaam. Hatimaye Pendo Peneza ami ya Chama cha Mapinduzi CCM. Aliyekuwa mbunge wa viti maalum Pendo Peneza Januari 22 mwaka 2024 amejiunga na Chama cha Mapinduzi CCM akitokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Pendo Peneza alichaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum kwa mwaka 2015 mpaka 2020 mkoa wa Geita na kuwa mwenyekiti wa kundi la wabunge vijana katika bunge la 11. Pendo Peneza amepokelewa jijini Dodoma na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Emmanuel John Nchimbi. Ni taarifa kutoka huko Dodoma. Hatimaye aliyekuwa mbunge wa viti maalum Pendo Peneza Januari 22 mwaka 2024 amejiunga na Chama cha Mapinduzi CCM akitokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Serikali imekamilisha mradi wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 6.5 uliokuwa ukijengwa katika mamlaka ya mji mdogo wa Geita mkoani humo, ambao umelengwa kuwafikia wakazi 68,000. Msimamizi wa mradi huo kutoka mamlaka maji safi na mazingira mjini Geita GEUWASA, Evarist Jackson amesema mradi huo unatarajiwa kuhudumia maeneo mbalimbali ya mji wa Katoro ikiwemo kata ya Nyamigota, kata ya Buseresere, kata ya Katoro ambao wakazi wapatao 68,000 ni wanufaika wa mradi huo. Mradi huo ulianza mwanzoni mwa mwaka 2021 na kwa sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho kabisa. Tunategemea kukamilika kwa mradi huu Weza kuwanufaisha takriban watu 68,000 kwa hatua hii. Kama mnavyoona, tumeanza kuunganisha watu majumbani kwa ajili ya majaribio. Mpaka sasa tumeshaunganisha watu 10. Mradi mpaka ukamilika utagharimu takriban bilioni 6.5. Aidha, Mhandisi Jackson ameendelea kusema kuwa kwa sasa wameanza kuunganisha taasisi mbalimbali za serikali pamoja na wananchi, ambapo wananchi 10 tayari wamekwishaunganishwa na mradi huo na tayari wameanza kunufaika. Benjamin Jackson ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kilimani iliyoko mamlaka ya mji mdogo wa Katoro. Amesema mradi huo ni chachu ya kuondoa changamoto katika shule hiyo, ambapo toka shule hiyo imeanzishwa kukua kupata maji tofauti na mradi huo kukamilika. Amesema changamoto iliyokuwepo ilikuwa ni wanafunzi kukosa maji ya kutumia nyakati za kufanya usafi madarasani pamoja na maji ya kutumia kwenye vyoo vya shule, hali ambayo ilikuwa inawapelekea kwenda kujisaidia majumbani kwao na wengine kupelekea utoro mashuleni. Taarifa kutoka huko Geita, hatimaye serikali imekamilisha mradi wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 6.5 uliokuwa ukijengwa katika mamlaka ya mji mdogo wa Katoro wilayani Geita mkoani humo, ambao umelengwa kuwafikia wakazi 68,000. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amelitaka Jeshi la Ulinzi wa Wananchi JWTZ pamoja na vikosi vyote vya ulinzi na usalama kujipanga kwa ajili ya kuimarisha usalama nchini mwaka huu 2024 na mwakani mwaka 2025 ambapo kunatarajiwa kuwa na uchaguzi mkuu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameyasema Januari 22 mwaka 2024 katika mkutano wa saba wakuu wa majeshi CDF na makamanda wa mwaka 2023 jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema, ombi langu kwenu JWTZ ni kwamba mwaka huu wa 2024 na mwakani mwaka 2025 tunatarajia kuwa na uchaguzi, na hapa ndipo usalama mkubwa ndani ya nchi unapotakiwa kuangaliwa kwa ukaribu zaidi. Niwaombe sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwenye kamandi zenu tofauti ya kujipanga kwa ajili hii, amesema Rais Samia. Ni uchaguzi zinazoshirikisha vyama vingi vyenye nia tofauti. Hatuoni kwamba kila kitu kitaenda kama kilivyopangwa. Ni vyema tukakaa tayari kukabiliana na chochote kile kitakachojitokeza. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amelitaka Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ pamoja na vikosi vyote vya ulinzi na usalama kujipanga kwa ajili ya kuimarisha usalama nchini mwaka huu 2024 na mwakani mwaka 2025 ambapo kunatarajiwa kuwa na uchaguzi mkuu. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amesema kuwa atawasaidia vijana wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kupambana na adui yao Rwanda. Katika mkutano wa vijana amefahamisha kuwa adui wa Burundi na DRC ni Rwanda, kwa hiyo wanapaswa kupambana na adui huyo ili waweze kumshinda. Pia Rais Ndayishimiye amenyoshea kidole Rwanda kwa kuwa chanzo cha usalama mdogo ulioripotiwa katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Tulifunga mipaka kwa sababu walitudanganya na wanaendelea kuwafadhili waasi wa nchi ya Red Tabara, alisema Rais Evariste. Matamshi hayo hayajawafurahisha viongozi wa Rwanda, ambapo kupitia mtandao wa kijamii wa X, balozi wa Rwanda nchini Uholanzi Olivier Nduhungirehe amesema kuwa matamshi yake yanaashiria mapinduzi dhidi ya Rwanda. Ni taarifa kutoka kwa nchini Burundi. Hatimaye Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amesema kuwa atawasaidia vijana wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupambana na adui ya Rwanda. Katika mkutano wa vijana amefahamisha kuwa adui wa Burundi na DRC ni Rwanda, na kwa hiyo wanapaswa kupambana na adui huyo ili waweze kumshinda.